Mtazamaji wa Kishamba TV, safari hii niko na Oscar Mirambo. Yeye atatuambia ni kwa nini hafla hii imekuwa kubwa kwa kiasi hiki na ni kwa nini imechaguliwa mikoa yote iliyokuwepo Tanzania bara na visiwani. Oscar Mirambo, kwanza pongezi zinaenda kwenu nyinyi ambao mnaendesha TFF mpira wa Tanzania, lakini pia pongezi pia kwa hichi ambacho mmekifanya leo kupitia FIFA. Mtanzania tu wa kawaida anataka kujua FIFA Football for Schools lengo ni nini?
Kwanza ni mradi ambao unakusudia kuwafikia vijana wadogo, vijana ambao wako na umri wa chini ya miaka 14, na ndio maana suala la Football for Schools linapokuja kwenye umri ambao tunauzungumza, ni umri ambao ni lazima under normal circumstances mtoto lazima awepo shule, na kwa hiyo tuliona kama tunataka kuliathiri chanya eneo hili la development kwa watoto wadogo, obviously mradi lazima tuupeleke shuleni. Nini matazamio na matarajio ambayo tuko nayo? Ni kwa sababu tunaamini kwamba kwenye development ya mpira wa miguu hauwezi kuanzia huko, lazima utaanzia chini, na chini ambao tunaizungumza maanake ni kwa watoto ambao wako kati ya miaka 4 mpaka miaka 14. Kama tunaweza kuwawezesha kwa maana ya kuwajengea uwezo kama wachezaji, eventually kati ya grupu kubwa ambao tutakuwa nayo tunaweza kupata wachezaji ambao wanaweza wakatumika kwa siku za usoni, sio tu kwenye level za clubs, lakini pia kwenye level za national team. Lakini mradi huu hautembei peke yake. Tuko na miradi miwili. Kuna mradi huu ambao tunausema ni Football for Schools, lakini mradi wa pili ni mradi ambao unaitwa ni TDS na ambao ni Talents Development Scheme, kwamba kama tutaweza kutengeneza platform ya wachezaji kucheza kwa vifaa ambavyo ni wezeshi kwa wao kucheza, tunaweza kubaini vipaji, na kama tutabaini vipaji, manake kazi ambayo tunakuwa nao ni kuweza sasa kuvidevelop vipaji ili mwisho wa siku tuweze kupata wachezaji ambao watakuja kuwa faida kwenye nchi yetu.
Okay. Mtanzania anataka kujua mwanzo mlikuwa na program ya grassroots. Pengine kwenye huu mradi ni watu gani ambao wanaenda kutumika katika kuongoza huu mradi kwenye kupata hizo talents za vijana?
Kwanza kuna ushirikishwaji mkubwa wa wizara zetu kwa maana ya TAMISEMI, lakini pia elimu na Wizara ya Michezo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio wako na watoto, hawa ndio wako na shule, na kwa hivyo tumeamua this time around kuona kwamba tunafanya kazi kwa karibu kadri ambavyo inawezekana, kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa ni ngumu sana kufanikisha hizi project. Sasa sisi kwa maana ya taasisi ambazo zinasimamia shughuli zote za maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu, maanake hata kwenye mikoa ambao ndiko hizi shule zipo ndiko ambako tuko na viongozi pia wa level za mikoa ambao kazi ya kwao ya kwanza itakuwa ni kusimamia hii miradi kwa maelekezo ya makao makuu ambao ni TFF. Kwa kufanya hivi tunaamini kwamba kwa kuwa sisi sote tuna nia njema ya kutaka kufanikisha na wote kupata faraja kama nchi, tunaweza kufikia kwenye hiyo nchi ya ahadi ambayo tumekuwa tunaitamani kuifikia siku zote.
Okay. Kwenye qualification, kwenye elimu ya kawaida lazima kutakuwa na mitihani kama ilivyokuwa shule hizi za sekondari na shule ya msingi, kuna michuano ile ya UMITASHUMTA ambayo ilikuwa inaendelea kukuza vipaji na kuinua vipaji. Kwenye hii Football for Schools kuna kitu gani ambacho kitakachokuwa kina challenge vijana ili kupata ile quality ambayo mnaohitaji? Kutakuwa na mashindano aidha ambayo mtakuwa mmeandaa?
Siku za nyuma nishawahi kusema kwamba platform za UMITASHUMTA na UMISETA ni platform kubwa kwa maana ya development ya mpira wa miguu. Ni bahati mbaya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa hatupati output kubwa kulingana na investment ambayo inafanyika kwenye hizi project. Kwa nini? Kwa sababu majority ya cases ambazo tunakuwa nazo ni kama inakuwa ni shughuli ambayo ni zimamoto, kwamba inakuwa ni hatujafanya maandalizi, tunaingia kwenye hiyo season ya UMITASHUMTA tunacheza, tunaingia kwenye season ya UMISETA tunacheza. Sasa ni wapi ambapo tunaandaa wachezaji, kwa vifaa vipi ambavyo wako navyo, kwa mazingira yapi ambayo wako nayo, ni jambo gumu ambalo hauwezi kulitolea majibu kirahisi. Kwa hiki ambacho tunakifanya sasa ni kama tunakuja kuziba gap ambalo lilikuwepo la kufanya preparation, proper preparation ya wachezaji wanapofika kwenye shindano, wao ni wachezaji ambao wamejiandaa na wako tayari kwa ajili ya shindano, na kutokea pale tunaamini kwamba output ya shindano itakuwa ni kubwa kwa sababu wachezaji watakuwa All the way wanafanya maandalizi na sasa wako kwenye platform ambao wanakuja kushindana. Kutokea pale itakuwa ina tofauti kubwa sana na nyakati ambazo tulikuwa tunaenda kwenye shindano bila kuwa tumefanya maandalizi ya kutosha kwa maana ya kuandaa wachezaji. Kwa hiyo mipira ambayo tumeitoa inakuja kusaidia kwenye swala la maandalizi pamoja na areas nyingine zote ambazo ni za muhimu especially kwa coaches, lakini pia kwa waamuzi na masuala ya kiutawala, kuona kwamba angalau tuna sehemu ya kuanzia, ni from there itakuwa ni rahisi kwenda kuona ni namna gani tunasimama kwenye haya maeneo yote ambayo yatakuwa sasa yatakuja kuwa ni changamoto baada ya changamoto ya mwanzo kuwa imeshatatuliwa.
Okay. Tunajua kwenye kuanza lazima utaanzia sehemu fulani ili uweze kufikia lengo kubwa. Kwa nini mmeamua kuijumuisha mikoa yote ya Tanzania?
Kwa maana ya kugawa vifaa tumegawa kwa mikoa yote ya Tanzania. Kwa mikoa yote ya nchi yetu, Tanzania bara na visiwani tumegawa mipira. Kila mkoa unapata mipira 1000. Lakini kwa maana ya mradi ni sehemu ipi ambayo tunaenda kusimamia wakati wa mwanzo na kufanya kulingana na ambavyo tunataka tufanye, tumechagua mikoa 14. Mikoa 14 ambayo imesambaa nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara pamoja na visiwani, kwenye zoni zote angalau kuwe kuna mkoa wakilishi kwenye mradi. Kwa hiyo mikoa pase ambayo tutafanya nayo kazi ni mikoa 14, lakini pia isingekuwa busara kwamba tunafanya kazi na mikoa 14, maana yake mikoa mingine haipaswi kucheza mpira, na ndio maana bado tumeweza kuwezesha kwenye mikoa mingine kwamba na wao waendelee kufanya, lakini kwa maana ya close eye kwenye kile ambacho tunakitaka kwenye mradi tutafanya kwanza na mikoa 14, na baada ya hapo tutakuja ku roll out project kwenye nchi nzima. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.